Mpenzi mtazamaji, tuko kwenye michezo ya UMISSETA na hapa leo tumepata nafasi ya kukutana na shule nne, lakini wako katika maeneo ya shule ya sekondari ya Nkinga, na hapa tuko na mkuu mwenyeji. Mkuu, habari?
Salama, habari ya kwako?
Unajisikiaje kuwa mwenyeji wa hii michezo ya UMISSETA shule?
Najisikia vizuri sana, maana kuwa mwenyeji unakuwa na ujasiri wa kutosha. Kwa michezo mingi mpaka sasa naongoza, kwa hiyo wenyeji wangu nautumia vizuri.
Umeonaje michezo inaendaje labda katika toka imeanza asubuhi mpaka jioni?
Tangu michezo imeanza asubuhi, naona watoto wana ari ya kucheza michezo, wana ushindani wa kutosha. Kwa hiyo wanashindana vizuri, tutapata wachezaji wazuri.
Unatoa wito gani kwa wanafunzi wanaoshiriki michezo hii ya UMISSETA?
Natoa wito kwao kwamba katika mashindano haya wajue kwamba ni kujenga urafiki, jenga afya, lakini pia michezo ni afya. Wasio wanakamiana kiasi kwamba cha kuumizana. Sisi ni shule jirani, bado ni wanafunzi. Baada ya michezo hii maisha yataendelea. Kwa hiyo natoa wito kwamba wawe na amani.
Umeionaje michezo toka umefika asubuhi ya leo na namna ambavyo inaendelea?
Michezo ni mizuri kwa sababu wanafunzi wana tension. Kila mwanafunzi anataka afanye vizuri na kila kocha anataka afanye vizuri. Mama anaenda vizuri, hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza zaidi ya dosari ndogo ndogo ambazo zimejitokeza ambazo tunazitatua.
Unaonaje mwenendo wa mchezo toka kule mlikoanza mpaka hapa mlipofika? Kuna uwezekano mkapeleka wachezaji wazuri kwenye timu ya wilaya?
Yaani unapoona ushindani ambao upo sasa hivi, ina maana kwamba wachezaji wazuri wapo. Kwa hiyo ambao tunachokifanya sisi ni kuchagua wachezaji wazuri ambao watatuwakilisha kwenye timu ya wilaya ili tuwapeleke kwenye timu ya mkoa.
Unatoa wito gani kwa watu wote wanaoshiriki kwenye hii michezo?
Natoa wito wa wadau wote wa michezo kushirikiana ili tupate wachezaji wazuri. Sio kazi ya mwalimu tu, ni kazi ya wadau wote.
Kilichotuvutia kudhamini michezo ni kwa sababu michezo ni afya, na tuliona ni kipindi kizuri zaidi kwa vijana wetu kuhakikisha kwamba tunawapa motisha ili waweze kujisikia vizuri kuendelea na mashindano wakiwa na morali kubwa.
Na kwa namna michezo ambavyo umeiona, unafikiri kitu gani kinatakiwa kiendelee kuboreshwa zaidi katika michezo hii ambayo wanafunzi wamekuwa wakiifanya?
Ya, nilichokiona hapa ni kuboresha upande wa waamuzi, sababu nimesikia malalamiko mengi kwa huko tunakokwenda, nadhani fairness ni kitu muhimu sana ili kuendelea kujenga hiyo morali.
Unafikiri wanafunzi hawa wanawezaje kunufaika na taasisi yenu ya afya ya Nkinga mkiwa kama watu ambao mmekuwa mkitoa matibabu na ni karibu na maeneo ya shule ambazo ziko zinawazunguka hapa?
Tunawashauri mfano wakijiunga na bima kwa shule ni shilingi 50,000, anatibiwa kwa mwaka, atapata huduma zote na haitamgharimu sana, na tunatoa huduma nyingi. Kuna ICU, kuna mambo ya dialysis, kuna huduma nyingi sana ambazo zinafanyika zinaweza kuwanufaisha pasipo kuingia gharama kubwa kwa kutokuwa na bima.
Una wito gani kwa kuangalia namna ambavyo michezo ambayo imeenda wewe kama mratibu?
Na shauri shule nyingi ziwe na michezo mingi, kwa sababu shule nyingi zina netball na football boys. Ingependeza zaidi kama zingeandaa michezo yote, kwa sababu sasa hivi ukiangalia tarafa nzima yenye shule karibu 9, lakini na shule mbili tu zenye volleyball na handball. Ushauri wangu mkubwa ni kuhakikisha kwamba michezo yote inashirikishwa.
Na wito kwa wanafunzi ambao wameshiriki?
Wito kwa wanafunzi ambao wameshiriki ni kuendelea kujiandaa zaidi kwa mashindano yanayofuata, kwa sababu baada ya hatua hii kuna fainali na baada ya fainali kuna kuunda timu za tarafa.
Tuko na mwalimu hapa, tungependa kujua hisia zake kuhusiana na mchezo wa siku ya leo. Naona ana furaha sana. Tunawapa muda kidogo wakipongezana, lakini tungependa kujua mwalimu, hongera.
Nashukuru sana sana.
Unafikiri kitu gani kimewasaidia kuweza kushinda?
Moja, tumefanya mazoezi kwa muda mrefu. Watoto tulikuwa tunapendana, nafikiri maelekezo watoto ninaoelekeza wanayafanyia kazi. Kwa hiyo siri ya ushindi ni ushirikiano wa watoto na mwalimu pamoja na shule kwa ujumla. Mkuu wa shule amewekeza vitu vingi kwa watoto na kadhalika. Kwa hiyo mazoezi na ushirikiano vimetusaidia kwa pamoja. Tumeona shule, walimu wote na kadhalika, wote tulikuwa tunashirikiana kwa ajili ya kuwasaidia watoto.
Tunaelekea fainali sasa, si ndio? Mnajipangeje sasa kwa ajili ya kuweza kuchukua ubingwa kwenye fainali?
Kwa kweli tumemaliza hatua hii, nafikiri kuanzia kesho au Jumamosi Tutaanza mazoezi sasa kwa ajili ya fainali. Hii ilikuwa kwa ajili ya nusu fainali, lakini kwa sababu tumemaliza hii nusu fainali vizuri, basi tunaanza mazoezi rasmi mapema kwa ajili ya kujiandaa na fainali, kwa sababu fainali ina mambo mengi hatuwezi kujua na hatujawajua wapinzani wetu wakoje na kadhalika. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa ajili ya kufanya nini, ya kucheza vizuri hiyo fainali.
Kama mmoja ya walimu ambao umeshiriki kuandaa wanafunzi, una wito gani kwa wanafunzi ambao wameshiriki kwenye hii michezo?
Mimi ni waombe waendelee kuwa na moyo huo huo, juhudi hizo wanazozifanya kwenye mazoezi na kunisikiliza na kufanyia kazi yale ambayo wanafanya nini, ambao unawaelekeza, lakini pia na walimu wengine ambao wananisaidia kwa namna moja au nyingine katika kufanya nini, kuwaelekeza watoto. Kwa hiyo wakizingatia hayo, wana uwezo wa kufika mbali zaidi.
Tunashukuru sana na hongera mwalimu.
Nashukuru sana, asante.
Poa.
Asante sana.